Na hivi viwango na hizi renki za nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu vinavutwa na mambo gani? Nitataja mambo matano, nikiona muda hauniruhusu sitayafafanua yote. Jambo la kwanza kinachovuta nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu ni kiu na njaa kwa ajili ya hizo nguvu. Kiu na njaa kwa ajili ya hizo nguvu, au kiu na njaa kwa ajili ya Bwana kwenye maisha yako. Unamtamani Mungu kwa kiasi gani? Unautamani huu uweza wake kwenye maisha yako kwa kiasi gani? Ukiwa na hiyo, hiyo ni sumaku ya kuzivuta nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Tutasoma na maandiko. Kitu cha pili ambacho nitakie kinachovuta nguvu za Mungu ni utaratibu wa maombi endelevu, consistency in prayer. Utaratibu wa maisha ya maombi, yaani kuwa mwombaji anayeomba siku zote kama maandiko yanavyosema. Ukiwa na maisha ya maombi nyakati zote, wewe ni mteja wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Upende usipende, nguvu za Mungu zitakuja kufanya makao kwenye maisha yako bila ya kujali una umri gani. Kitu cha tatu ni kusikiliza mara kwa mara habari zinazohusu nguvu za Mungu. Wewe wako unasikiliza nini? Wakati mwingine unasikiliza habari za umbea, unasikiliza sijui vitu gani gani. Kwa asilimia kubwa tukiangalia vitu ambavyo wako unavisikiliza na kuviangalia, unakuta havina uhusiano na hizi nguvu za Mungu. Na kwa hiyo, kwa sababu huwa hausikilizi au hauzungumzii mara kwa mara juu ya haya mambo, unajikuta maisha yako ni makavu. Lakini wale ambao wanasikiliza mara kwa mara habari za nguvu za Mungu na wanafuatilia, Mungu anaona huyu ni mteja wa hiki kitu, Mungu anakiachilia juu yako. Pointi ya nne ni kunena kwa lugha kwa muda mrefu kila siku. Sasa hapo ndio ambapo watu wanashtuka kidogo. Kila siku kunena kwa lugha kwa muda mrefu kila siku. Ni kila siku ndio.